Dossa, nataka tuliweke sawa hili jambo. Wananchi, baadhi ya wananchi wanaamini ya kwamba wewe sio mwenzao. Baadhi ya wanasimba wanaamini Dossa umenyooka na unazungumzia football, lakini pia hata wapo wananchi wengine ambao wakimsikiliza Dossa wanaamini ya kwamba anazungumzia football. Nikipita pita katika comment nikisoma, baadhi ya watu wanakuita Mchome wa Yanga. Mchome wa Yanga, nadhani unamjua Mchome, wewe Mchome wa Simba. Sasa mimi nataka uzungumze na watu wa football, hasa hasa mashabiki zako wa Young Africans, kwamba tofauti yako wewe Dossa na Mchome wa Simba ni ipi? Tofauti yenu iko wapi? Ili watu waelewe kabisa kwamba huyu Dossa sehemu yake ni hii.
Tofauti yangu mimi na Mchome,
Sababu naona kama wananchi wanaanza kukuona kama Mchome Mchome hivi. Sijajua Mchome ana nini na watu wake wa Simba, lakini naona comment nyingi zinasema wewe ni Mchome wa Yanga.
kabla ya kumzungumzia Mchome kuna jambo nataka nikuongezee Bato. Waswahili wanasema nabii akubaliki kwao.
Kwa kabisa.
Jambo la kawaida sana hilo. Nabii akubaliki kwao.
Kwao.
Hilo ndio jambo ambalo linaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Lakini umeniuliza kuhusu tofauti wangu mimi na Mchome. Mchome mimi naamini ni shabiki wa Simba Sport Club. Kwa nini naamini hivyo? Kwa sababu anavaa jezi ya Simba. Lakini mimi nafahamu ama najijua kwamba mimi ni shabiki na ni mwanachama wa klabu ya Yanga.
Yanga.
Ingawa mara nyingi sivai jezi. Lakini utofauti wa Mchome, Mchome amejichagulia eneo lake. Kwa nini Mchome anaonekana mbaya na watu wa Simba? Kwa sababu Mchome yeye ameamua kuikataa Simba. Ameamua kuizungumzia Simba kwa njia ya hasi. Yaani leo hii Mchome hata Simba ikishinda kwake yeye ataikataa. Anaweza tukatafuta sababu yoyote ya tukio kwenye ndani ya uwanja. Anaweza kusema mmebebwa, anaweza akasema kwamba refa kawasaidia, anaweza akasema hivi wala vile. Sijui umeelewa? Lakini ukija kwangu mimi naweza nikaizungumzia Yanga kwa njia ya hasi. Lakini kesho nikija nikaizungumzia Yanga kwa njia ya chanya. Maana yake ni nini? Yanga ikikosea, mimi nitasema hapo wamekosea.
Yaani unafuata umenyooka yani.
Sijui umeelewa? Lakini Yanga ikifanya vizuri, mimi nitakuja front nitasema Yanga imefanya vizuri. Na ndio maana umeona leo sijaona kasoro ndani ya uwanja. Sijalalamika mwamuzi kama kaibeba Yanga, sijalalamika kwamba palikuwa na offside, sijasema hivi. Kwa hiyo kila mtu pia lazima aheshimiwe kwenye maoni yake. Kwa hiyo tofauti wangu mimi na Mchome, Mchome yeye ameamua kuizungumzia Simba hasi, lakini Mchome huyo ameamua kuisifia Yanga. Si umeelewa vizuri? Lakini mimi nimeamua kuizungumzia Simba chanya, mimi nimeamua kuizungumzia Simba hasi, mimi nimeamua kuizungumzia Yanga chanya, mimi nimeamua kuizungumzia Yanga hasi.
Yanga.
Maana yake ni nini? Maana yake mimi nimeamua kuzungumzia reality ya mpira. Kwa hiyo jambo hili linaweza likakuweka pabaya. Na ukiangalia sana, inawezekana mashabiki wengi wanamkubali Mchome ni mashabiki wa Yanga. Kwa sababu wameingia kwenye utamaduni wetu kwamba mtu wa Yanga hizi akaisifia Simba na mtu wa Simba hizi kuisifia Yanga. Hizo ndo tofauti zetu. Lakini Mchome ni mzungumzaji mzuri na mimi najitahidi pia, lakini pia kuna wazungumzaji wengi wazuri katika hilo. Yote na appreciate mawazo yao. Yep.
Unadhani kwa nini mashabiki wengi wa Yanga wanakulinganisha wewe na Mchome na kuona ya kwamba wewe sio mwenzao?
Sio wote, sio wote, sio wote. Kuna watu wanaamini kwamba mimi nazungumzia mpira. Kuna watu wanaamini kwamba mimi sijui mpira, lakini kuna watu wanaamini kwamba mimi natumika, na wengine wanasema yule mamluki. Kwa hiyo wote tukubali tu mawazo yao, lakini mara kwa mara Bato nazungumza na wewe, mpira ni mchezo wa wazi. Linapofanyika jambo zuri kila mtu anaona, na linapofanyika jambo baya kila mtu anaona. Kwa hiyo mimi ni kubali mawazo yao yote wanaosema, lakini to me mimi always nitabaki kuwa ni mwananchi. Naipenda klabu yangu na sio shabiki tu, mimi ni mwanachama halali kabisa wa klabu.
Wa Yanga.
Yeah.
Kwani Mchome mwanachama yule wa Simba?
Simba hamna mwanachama. Kwa hiyo Simba swala la wanachama sidhani, labda wa miaka 90, wa mwanzoni wa miaka 2000, lakini mwanachama hai ndani ya Simba siamini kwenye hilo, lakini wana Simba wenyewe wanajua zaidi.
Unadhani kwa nini mashabiki wengi wa au kuna utamaduni ya kwamba hivi vilabu viwili vya Simba na Yanga havipendi hasa wanapopitia kipindi ambacho kinaonekana sicho kukosolewa Kwa mabaya yao ambayo yapo. Nadhani kwa nini yanatokea? Sababu hata wewe kuonekana ya kwamba sio muda mwingine kuonekana sio mwananchi inaonyesha kwamba kuna vitu vilikuwa vinafanyika ndani ya Yanga vilikuwa vinaenda tofauti, ulikuwa ukivikosoa. Sasa kwa nini unadhani ya kwamba havitaki kukosolewa hapo, na ukikosoa unaonekana wewe sio mwenzao?
Mimi jambo lilolifanya nionekane mimi sio mwana Yanga, nakumbuka ilikuwa ni scenario moja ya Shomari Kibwana. Nilizungumza na media fulani nikauliza tena, nakumbuka nilivaa kanzu yangu hii, nikauliza yuko wapi Shomari Kibwana, kwa nini achezi? Kama tumhitaji kwa nini tusimwache? Basi katika hili naomba uongozi utupe majibu. Hiyo kauli ndio iliyopelekea baadhi ya wanayanga wanione kwamba mimi sio mwana.
Yaani kisa kuhoji mchezaji tu.
Hilo tu. Na nakumbuka hiyo ndio ilikuwa tofauti yao. Tena nakumbuka ili kwenda mbali zaidi, ikafikia kuna baadhi ya watu wakaandamana, wakafika mpaka kwenye tawi ambalo mimi ni mwanachama. Wakaenda kashindikiza kwamba huyu avuliwe huyu wanachama. Na mimi nilikubali kwa sababu nikaona nilizungumza kwa maoni, nilizungumza kwa hisia zangu, mwisho wa siku wao wamenitafsiri vibaya, it is fine, nikakubali, nikapokea matusi, dharau na kejeli, lakini sio faa. Shomari Kibwana amerudi kwenye timu, Shomari Kibwana anafanya vizuri, Shomari Kibwana leo hii anaimbwa, Shomari Kibwana akitoka kila baada ya mechi anakinga jezi, anapewa pesa. Ile ilikuwa ni kwa sababu ya Dossa, baada ya kumuuliza yuko wapi Shomari Kibwana, uongozi wa klabu ya Yanga.
Sasa kwa nini viongozi nao wanakuwa hawatoi kauli zao kwa watu ambao wenyewe mnatoa maoni yenu na yanaenda kufanya kazi ndani ya timu zao? Kwa nini wanakuwa hawawaoni unadhani?
Viongozi naamini wanaona, na lakini kiongozi ni ngumu sana kutoka fronti kutolea ufafanuzi jambo kama hilo, kutokana na maoni yako mengi sana. Sababu kuna mwingine anaweza akatukana, kuna mwingine anaweza akasifia, kuna mwingine anaweza akakosoa. Kwa hiyo sio kila maoni yanahitajika kufanyaje, kutolewa ufafanuzi. Mimi nafikiri kukaa kimya ni bora zaidi kuliko kutoa maoni ambayo ya kila shabiki wa timu yako. Yep. Kukaa kimya ni bora zaidi kuliko kujibu kila maoni ya shabiki. Mashabiki tuko wengi sana. Kila mtu ana maoni yake. Kwa hiyo tukianza kujibu bahari itajaa bado.
Hivi katika huu mzunguko wa kwanza ni mchezo gani ambao ulikuumiza sana Dossa? Katika mzunguko wa kwanza wa ligi ya NBC ni mchezo gani ambao ulikuumiza sana Dossa,
Mchezo wa Tabora dhidi ya Yanga.
ambao ulifungwa tatu?
Yep, niliumia sana.
Unaumwa?
Na ni mchezo ambao umetupelekea mpaka leo tuko nafasi ya pili. Yep, kwa sababu naamini mchezo ule kama sio kufungwa na Tabora, sisi ndio tunaongoza ligi. Bato, watu wanaweza kusema si ulifungwa na Azam, lakini last season Azam alitufunga. Lakini still tuliendelea kufanyaje? Kuongoza ligi. Kwa hiyo safari hii tumefungwa na Azam, tumefungwa na Dodoma, ndio kilichopelekea sisi kushika nafasi ngapi? Ya pili. Na ndio mchezo ambao uliteka sana hisia zangu. Na ndio mchezo ambao pengine mashabiki wengi waliumia, na ndio mchezo baadhi ya mashabiki wengi sana waliungana na mimi kwenda kumtafuta Shomari Kibwana, kwa sababu kwenye ule mchezo Mwalimu Gamondi badala ya kumtumia Shomari Kibwana alikwenda kumtumia Dennis Nkane, ambao ndio upande ambao Yakubu kwa anautumia zaidi, na ndio upande uliopelekea kupatikana goli hizi goli mbili. Kwa hiyo wana Yanga wenzangu, na niliwashukuru sana, walinisaidia kupaza sauti mpaka leo Shomari Kibwana yupo ndani ya uwanja. Kwa mchezo ulioniuma zaidi ni mchezo wa Yanga dhidi ya Tabora United kufungwa goli.
Mimi nataka uzungumze neno moja na mashabiki zako, hasa hasa mashabiki wenzako wa Young Africans ambao wanaamini ya kwamba Dossa kapitishiwa bahasha. Na mjaribu kuzungumza nao mashabiki wenzako wa Young Africans.
Bato, kama ningelikuwa mimi ninatupiwa bahasha, kwanza singekuwa naishi maisha ambayo ninayoishi, kwa sababu mimi naamini Yanga na Simba wana pesa sana, naamini hilo. Lakini kama ningelikuwa mimi nimepata usubutu wote wa kutumika, naamini Hersi ingekuwa najua, naamini Arafati ingekuwa najua, naamini CEO ingekuwa anafanyaje, anajua. Haya ni maneno tu ya baadhi ya mashabiki ambao mara nyingi tunasimama kwenye chuki badala ya kusimama kwenye uhalisia na haki. Kwa hiyo mimi sijawahi kutumika na mimi sijawahi kunufaika na chochote. Hata hivi tunavyozungumza mimi sijawahi kunufaika. Tunazungumza by hisia, tunazungumza for fun, tunaamini one day na sisi tutakuwa sehemu fulani, tutafanya kazi kwenye vituo fulani. Hilo ndo naloamini mimi. Lakini kipekee sijawahi kutumika na mimi siwezi nikatumika kuizungumzia timu fulani kwa sababu unapewa kitu fulani. Yep.
Umekataa kuwa shabiki fata upepo au nakwambia chawa. Maana kwa vilabu vyetu navyo kuna mashabiki ambao ni machawa, au hujui hiyo?
Wamejiamua kujichagulia njia zao za kuishi, hatuwezi tukawalaumu. Lakini mimi mara nyingi Napenda kusimama kwenye njia iliyonyooka, njia ambayo hata Mwenyezi Mungu pia anafanyaje? Anaitaka. Hatuwezi kawa watu wote kama tunasifia. Hatuwezi kawa watu wote tunafanyaje? Tunakosoa. Kwa hiyo naamini wale wanaosifia wamesimama kwenye njia sahihi, na sisi tunakosoa, na sisi hatukosoi kwa kubeza, tunakosoa kwa sababu eneo fulani tunaliona haliko sawa. Pia naamini tuko kwenye njia sahihi, lakini bahati mbaya tunatofautiana nini? Mtazamo. Bato, hata ndani ya familia tumezaliwa watoto 10, lakini pia tuelewani. Ni jambo la kawaida sana hilo.
Hata ndani ya familia wamezaliwa watoto 10, lakini kuna wengine hawaelewani. Maneno ya Dossa Mwananchi nilikuwa muuliza moja kati ya kitu ambacho pia kilikuwa kinawagongesha vichwa mashabiki wengi sana wa soka Tanzania, hasa hasa wale wa Young Africans, kwamba huyu jamani mwenzetu ama sio mwenzetu. Mara nyingi napata comment za aina hiyo ninapokuwa nikimposti Dossa. Kwa hiyo leo atakuwa amekujibu na amekwambia utofauti wake yeye na wengine ambao mnawazungumza ni wapi. Dossa, shukrani sana ndugu yangu. Nadhani tutakutana tena.
Asante sana. Nafikiri Mungu akijalia kabla ya mwaka kubadilika tuzungumze kidogo, tupate kuwashukuru wanachama wetu.
Tufunge mwaka
Tupate kuzungumza na tuwashukuru wanachama wetu ndani ya mwaka mzima.
ndani ya mwaka mzima.
Nafikiri Mwenyezi Mungu akitupa uhai tutafanya hilo jambo.
Hiyo itakuwa interview funga mwaka.
Hiyo itakuwa interview ya funga mwaka. Na tunawashukuru wanahabari wote ambao tulishirikiana nao kuanzia mwanzo mpaka tarehe 31 mwezi Disemba mwaka 2024. Bato wewe ni mmoja wapo, wengine wapo na wengine wote nitazungumza nao kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu inshallah. Nawashukuru sana.
Mungu ni mwema, naamini tutafika salama.
Inshallah.